Habari Refined Professionals, natumaini kwamba sote tu wazima. Sasa leo tuende tukaangalie aina nne za viatu ambavyo mwanadada, mwanamama refined aliyejifanyia kazi, aliyejiboresha, anayevutia fursa kokote anakoenda hakosi kabatini kwake. Viatu hivi sio tu vitakuboreshea muonekano wako, lakini vile vile vitakupa wewe kuendana na mazingira mbalimbali ulionayo. Na kama ambavyo unafahamu, ili kuwa na muonekano elegant ni lazima ufahamu namna ya kuvaa kuendana na matukio, kuendana na mahala ulipo. Kiatu cha harusini kivaliwe harusini, kiatu cha mazoezi kwenye mazoezi, nguo ya kwenye msiba ivaliwe kwenye msiba, nguo ya kwenye harusi ivaliwe kwenye harusi. Na ndio maana kwa mfano kwenye harusi hatuvai rangi ambayo atavaa bibi harusi. Hatuvai rangi nyeupe. Kama bibi harusi atavaa gauni la kijani, basi hatuvai kijani. Kwa hiyo kuwa elegant ni kufahamu pia tukio hili ni lipi, lina shughuli gani, natakiwa kuvaeje ili niendane na tukio na shughuli inayoendelea pale. Na hivyo basi leo tutaenda kuangalia kwenye eneo la viatu. Sasa aina ya kwanza ya kiatu ambayo a lady hautakiwi kukosa ni kiatu ambacho napenda kukiita simple shoes. Sasa hii ni simple lakini ni open ama ni sandals. Hichi ni kiatu ambacho ni kiatu cha kuendea errands ndogo ndogo. Unaenda sehemu na rafiki yako, unaenda beach, unaenda kwenye mizunguko ya hapa na pale. Hichi ni kiatu kizuri. Ukivaa na nguo unaonekana ni casual lakini ni smart casual. Kwa hichi ni kiatu cha kwanza ambacho ni muhimu kuwa nacho. Japo kiatu hichi sasa pamoja na ni muhimu uwe nacho kabatini, kiatu hichi sio cha kuvaa kwenye interview. Kiatu hichi sio cha kuvaa kwenye harusi. Kiatu hichi sio cha kuvaa date kama unataka kweli huyo bwana awekeze kwenye date nyingine. Kwa hiyo kiatu hichi ni kizuri lakini ni simple na matumizi yake ni simple. Kwa hiyo vaa hichi unapoenda sokoni, unapoenda kuonana tu na rafiki yako sehemu, unaenda Kariakoo mara moja, umetengeneza kucha zako vizuri, basi vaa kiatu hichi. Ni chepesi, hakina heel, kwa hiyo ni comfortable, ni kiatu chako cha unapoenda kwenye errands mbalimbali. Huu ni mkato ambao ni miongoni mwa mikato very elegant, especially kwa vile inaonyesha kucha zako ambazo umevitunza vizuri na ni very comfortable. Hichi ni aina ya kwanza ya kiatu. Aina ya pili ya kiatu sasa, ambayo sasa hapa tumetoka kwenye casual. This is very casual. Unaenda sasa kwenye smart casual. Hapa bado haujafikia kwenye ile level ambayo tunasema ni top notch. Lakini kama siku hiyo unasema, you know what, nataka bado nionekane casual lakini niwe elegant, nataka bado muonekano wangu uwe above average, basi utapata kitu kinaitwa kitten heel. Na kiweka hivi ili uweze kuona hichi kisigino chake. Hii heel yake ina inchi 2 mpaka 3 by average kwa kitten heels. Kwa hivyo basi aina hii ya kiatu, na tafadhali tumia kiatu ambacho kimechongoka mbele kama unavyoona, kwa sababu kina muonekano mzuri zaidi kuliko kiatu ambacho ni duara. Key note, ili kupata muonekano smart casual ambao uko elevated, badala ya kuvaa hii ambayo umeendea sokoni kiatu sandals, vaa kitten heels. Ina inchi 2-3, kwa hiyo bado uko comfortable, lakini muhimu mbele pawe pamechongoka. Nimekishika hivi unaona vizuri. Kina mkanda hapa nyuma. Kwa hivyo basi tafadhali kitten heels ni must have to every woman. Very important. Kiatu hichi kita elevate muonekano wako. Ukisema niko casual, basi hii ndio casual yako. Casual sio malapa. Sasa kiatu hichi unaweza ukaendea kwenye interview. Kiatu hichi unaweza hata ukaendea kwenye harusi kama huku juu umeweza ku elevate even more. Kiatu hichi unaweza ukaendea kwenye date. Kiatu hichi unaweza ukaendea maeneo mengi na muonekano wako ukawa vizuri. Kwa hiyo usikose kitten heels kwenye viatu vyako, my dear lady. It's a very important pair to have. Yeah? Hii ni aina pili ya kiatu. Actually kiatu changu hichi kinakaribia kuisha kwa sababu ni miongoni mwa my staple pieces ambazo ninavaa. Again, unaweza ukapata aina hii ya kiatu kwenye mtumba. Sawa, ila ukiwekeza pesa vizuri zaidi, basi utaweza kwenda kwenye maduka yetu mbalimbali ya viatu hapa mjini na ukapata kitten heels nzuri tu na zikadumu na wewe muda mrefu.
Kwa wale ambao unapata fursa ya kusafiri nje ya nchi, ukifika kule pia pata muda wa kushop. Kwa mfano hichi actually na hichi nilinunua kwenye mtumba Dar es Salaam. Ehe. Nilikuwa najaribu kuangalia nilinunua wapi, lakini hichi nilinunua kwenye mtumba Dar es Salaam. Kwa hiyo as you can see, tunaweza tukapata viatu vizuri tu huku huku kwenye masoko yetu ya kila siku. Kwa hiyo ni aina ya pili. Very important, kitten heels. Please note it down, my dear ladies. Ehe. Haya, aina ya tatu ya kiatu sasa. Hapa tuna elevate zaidi. Tumetoka kwenye zile sandals ambazo tumesema unaendea sokoni, Mwananyamala na wapi na msindikiza rafiki. Tumeenda kwenye kitten heels ambayo hiyo ni essential kwa smart casual look. Tunafika sasa kwenye stiletto. Sasa hivi ni viatu rasmi zaidi. Hivi ni viatu vya kuvaa ofisini kwenye sekta rasmi. Hivi ni viatu ambavyo unaweza ukavaa kwenye interview, rangi tofauti tofauti. Ninachozungumzia hapa ni mtindo, ila utaona rangi yangu ni rangi ambayo imepoa, na hivyo kukuwezesha wewe kucombine kiatu hichi na nguo nyingi tofauti tofauti. Ehe. Na utaona hili yangu pamoja na kwamba ni ndefu, lakini sio ya kupitiliza, sio vile viatu ambavyo unakuta kama mkono wangu hapo ulipoishia yote inakuwa ni kisigino, ni heel. Hapana. Viatu rasmi urefu wake hauzidi 6 inches. Viatu ambavyo vinatakiwa vivaliwe ofisini urefu wake hauzidi 6 inches. Ukishapaa 6 inches sasa hivyo viatu vinakuwa vya party, vya kwenda clubbing na vitu kama hivyo, vinatoka kwenye ile official look. Utashindwa kuwa comfortable, lakini hata muonekano wako utatoka kuwa serious official, utaanza kuonekana party official, a combination that is not good for your career progress. Ehe. Kwa hiyo basi hakikisha haukosi viatu hivi. Again, prefer mtindo wa viatu ambavyo vimechongoka kwa mbele, vitakupa kuonekana more elevated kuliko viatu vya duara. Lakini vile vile kiwe kiatu ambacho ni comfortable kwako. Ehe. Kama una changamoto za miguu, kaa kwenye kitten heels. Lakini kama una changamoto za miguu, elevate. Kaa kwenye nchi 5, nchi 4, usivuke nchi 6. Kiatu cha kufunika ndicho kiatu rasmi zaidi kwa mwanadada. Kiatu chochote cha wazi, ehe, hata kama ni high heel lakini iko wazi, hicho ni kiatu ambacho kinafaa zaidi casual, ama yani kwa maana kwamba umeenda kwenye dinner date, umeenda na marafiki zako kwenye brunch na kadhalika. Ila kwenye shughuli za kiofisi viatu vya kufunika ndio viatu sahihi, isipokuwa tu uko kwenye creative industry. Wenzetu wana muziki, wabunifu wa mavazi na kadhalika, anaweza akavaa hicho kiatu wazi bila shida. Ila kama unafanya kazi benki, unafanya kazi wewe ni mwanasheria, unafanya kazi serikalini, unafanya kazi kwenye sekta mbalimbali za kijamii, ehe, tafadhali viatu vya kufunika ndivyo viatu rasmi zaidi. Sawa sawa. Aina ya nne ambayo nitamalizia nayo kwa leo ni viatu vya mazoezi. My dear ladies, nataka kuamini kwamba tunatunza afya yetu. Kwa usikose viatu vya mazoezi. Kiatu changu ambacho nakitumia ni cheusi kwa sababu nataka kiendane kwa wepesi zaidi na nguo zangu za mazoezi zozote ambazo ziko kwenye shades tofauti tofauti. Kwa hiyo usikose kiatu cha mazoezi. Sasa kiatu hichi sio cha kwenda kwenye interview, kiatu hichi sio cha kuendea date, kiatu hichi sio cha kuendea hata sokoni. Well, you could kwa sababu kiko comfortable, yeah? Lakini ideally kama unaenda tu kwenye matukio kama hayo, unaweza ukavaa open shoes, vidole vyako vikapumua, miguu yako ikapumua vizuri. Sawa sawa. Kwa hiyo usikose kiatu hichi, yeah? Basi niwashukuru sana kwa wakati huu, umekuwa wakati mzuri. Tafadhali ikiwa huja subscribe kwenye channel yetu ya YouTube, shuka hapo chini, bonyeza button yenye maneno subscribe ili tuendelee kujifunza pamoja. Na kwa mafunzo mbalimbali kwenye eneo la kujiamini, eneo la kuwasiliana kama mtu makini anayeweza kuaminiwa na fursa, namna ya kuvaa ili kupata muonekano elegant. Kwa mfano hicho cha leo nimezungumzia kwa ufupi tu, lakini kuna mafunzo kabisa ya namna ya kupata muonekano elegant, namna ya kuvaa kuendana na sekta na taaluma ulionayo, namna ya kutumia mitandao ya kijamii kukuza jina na kupata fursa za kazi za biashara, namna ya kuboresha uzungumzaji wako wa Kiingereza. Haya maeneo yote unaweza ukajifunza na ukaanza ukurasa mpya kabisa, ukurasa utakao kuleta wewe karibu na fursa mbalimbali, karibu na kukua kikazi na kibiashara. Hivyo basi tembelea kwenye description box yetu hapo, Utaona link, chagua linki kuendana na somo lako, lipia ada. Napendekeza sana utumie mtandao wa Vodacom, unakuwa ni mtandao mwepesi zaidi kwenye kufanya malipo, na tafadhali tumia email ambayo una password yake, kwa sababu mara baada ya kulipia tu utapata link kwenye email yako itakayokutaka u access course. Ehe, utaona maneno access course na utaendelea darasani. Na vile vile ikiwa bado hujatufollow kwenye mitandao yetu yote ya social media, labda umetufollow tu sehemu moja, tafadhali tembelea hapo kwenye description ili utufollow kote. Tuko TikTok, tuko LinkedIn, tuko Facebook, ili popote utakapokuwa basi uweze kuendelea kupata mafunzo haya. Nakushukuru sana. Najisikia tu kusisitiza usikose kiatu cha mazoezi ladies, kitakupa hamasa ya kufanya mazoezi, lakini vile vile utakapokuwa umeenda mazoezi utaonekana kama mtu aliyejiandaa. Imagine umeenda kwenye marathon ukiwa na vitu vyako vya mazoezi, basi ule pia more polished, more poised, na itakusaidia pia kuwa associated na watu ambao wako organized kwenye mambo yao, na hiyo itakuwa chachu ya watu kukuamini wewe na fursa mbalimbali za urafiki, uhusiano, kazi na biashara.